Last time nilikuwa nafundisha kuhusiana na uhuru ndani ya Kristo na nilifundisha kwa kifupi tu. Hata leo nitafundisha kifupi tu. Yaani like nikijitahidi sana labda saa 1:30, kwa sababu mmesikia vitu vingi. Mafundisho mapya yakija yana masaa mengi, haya ambayo tunaendelea kuyasisitiza kwa sababu kuna sehemu tunatamani kanisa la Mungu likue au libadilike au lisogee. Cha kwanza tunachotamani ni kuwa na uhuru, yaani kuishi kwa uhuru ndani ya Kristo. Inamaanisha ni kutembea katika uhuru kwenye maisha yako, ukiamini kwamba you deserve to have everything ambavyo Kristo alideclare vimeisha, au kwa lugha nyingine Christ alisha declare kwamba uko huru kwenye hivyo vitu. Unafahamu freedom au kutembea kwenye uhuru ni decision ya mtu ambaye anahitaji uhuru, kwa sababu huwezi kutembea kwenye uhuru ambao haujaamua. Maana yake, let me tell you, niliwahi nawaambiaga watu love, upendo sio feelings. Love ni decision, ni maamuzi. Kila mtu akimpenda mtu aliamua kumpenda. Sasa imani sio feelings, imani ni maamuzi. You don't have to feel it, you have to believe. Ukiona mtu anakwambia mimi na feelings na wewe, maana yake huyo mtu atakuacha feelings zikiisha. Si unanielewa ninachokisema? Kwa sababu kuna tofauti kati ya feelings na maamuzi. Kumfuata Kristo ni maamuzi, it's a decision. Unaamua kuamini kwamba Kristo alikuweka huru na unaanza kupractice huo uhuru kwenye maisha yako yote. Maana yake kama Kristo alisema ni mrithi, maana yake unaanza kutembea kama mrithi na kuwaza kama mrithi kwamba you deserve to have all ambacho mbingu zilideclare ni kwa ajili ya watoto wa Mungu. Nisikilize, hayo ni maamuzi yako. Yaani ukikaa chini ukafikiria kwamba ni kitu ambacho utahitaji kukifeel ndio uamini, it will take time for you to reach there. Yaani kufika kwenye maisha yako unayotaka kufika. But unaweza ukaamua leo, kwa sababu kuna haja gani ya Yesu kuletwa kwenye dunia ili watu waendelee kusuffer na wasipate hiyo freedom? Yaani ulishawahi kujiuliza tunawezaje tukamfuata Kristo alafu tukatafuta freedom kwenye ufalme wa giza? You're not hearing me. Tukampiga shetani ili tupate uhuru wetu, kwa sababu shetani hajashikilia uhuru wa mtu ambaye anaitwa Mkristo au anaitwa mtoto wa Mungu, kwa sababu mtoto wa Mungu uhuru wake uko ndani ya Yesu Kristo, haupo kwenye mikono ya shetani. Hii inamaanisha kuna somo linakuja huko mbele ambalo linazungumzia a Christian na devil, nani mwenye nguvu, kwa sababu lazima tufike sehemu tuzungumze ukweli, na kanisa lazima lifahamu hii vitu tunavyozungumza. Kuna siku tutakuwa na Wakristo ambao hawamfikiri shetani tena. Yaani maana yake hii ndo agenda kwamba Kristo, kama kuna Wakristo ambao ni Wakristo, ni mtu ambaye anatembea kuanzia mpaka asubuhi hamwezi shetani, wiki nzima hajawahi kuwaza shetani kama ana exist. Huko ndo tumefanikiwa kuishi katika uhuru. Wangapi wana watoto? Kuna mtoto ambaye nyumbani kwako huwa anahisi jirani yake ambaye anaweza akasababisha akakosa chakula nyumbani kwake. Wewe ushawahi kuona ni familia ipi ambayo wasiwasi wa mtoto ni jirani? Bali angalia kwenye Ukristo, wasiwasi wetu ni shetani. Yaani maana yake tuna hakika kwamba shetani kuna namna ana nguvu. Kuna namna ana nguvu kuliko sisi. Kwamba devil anaweza akatutawala, wakati Biblia imesema ametununua kwa damu. Unajua maana ya kununuliwa kwa damu? Maana yake mmelipiwa kila kitu ili muweze kutawala na kumiliki juu ya nchi. Yaani maana yake Kristo alibidi awalipie gharama zote. Hata kama mna madeni mlilipiwa katika ulimwengu wa roho. Hata kama mna madeni ya ukoo wenu inabidi mtoe damu, mlishalipiwa na damu ya Yesu Kristo. So that mwe na utawala wa kutawala na kumiliki pamoja na Mungu. Kwa sababu Kristo alisha make sure kabisa kwamba hakuna mahali mnadaiwa, watu wa Bwana. Yaani maana yake kwa damu yake uko free completely. Yaani maana yake hakuna deni, hauna deni. Unafahamu naturally hakuna kitu kibaya kama kudaiwa. Ushawahi kudaiwa? Ukiona simu, kwa sababu deni unajua hakuna deni. Ukikopa mahali litakuwa deni siku ambapo tarehe ya mkopo imeisha.
Mwanzo linaitwa mkopo. Mkopo kama ni mpaka tarehe 11, ukivuka tarehe 12 sio mkopo tena, linaitwa deni. Maana wewe unadaiwa, kwa sababu ukiwa tarehe 9 ukipigiwa simu wala huna shida, utapokea tu. Afisa mkopo utamweka vizuri, right? Au anayekudai utamwambia tunajua tarehe haijafika. Una huo ujasiri wa kumwambia tunafahamu bado tarehe haijafika. But ikishafika tarehe 11 au 12 asubuhi, sasa umepigiwa simu asubuhi, unafahamu, unaweza ukafikiria nipokee au nisipokee. Maana tayari hilo ni deni. Sasa Kristo alichokifanya, pamoja na madeni yote hayo na wanaokudai, alishakulipia. Katika ulimwengu wa roho, maana yake wewe uliwekwa huru, tena huru kweli kweli. Si unafahamu? Nikizungumza madeni watu wananielewa. Ogopa sana udaiwe na mtu ambaye anaongea sana. Si unanielewa? Akimaliza kwako wewe anawapigia watu watatu simu. Sasa siku hizi kuna mikopo, ukikopa ndugu zako wote kwenye wanatumiwa message, yani unaibishwa kwamba unadaiwa. Si unaelewa ninachokisema? Yani imagine unashangaa dada yako umepokea message, unajiuliza nini niliwahi kutoa namba kwa mimi ni mdhamini au dada? Maana yake watu wote walio kwenye contact zako za simu ni wadhamini. Maana yake wote ni wadhamini. Sasa you can imagine siku ufanikiwa kulipa deni utajisikiaje ndani yako? Utasikia kama kuna burden imeondoka. Sasa Kristo aliolipia madeni yenu yote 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 yote. Yaani maana yake you can imagine kwamba we udaiwi chochote katika ulimwengu wa roho, which means devil hana la kwako analokudai. Yaani maana yake kama ulikosea, Yesu alishakulipia, uombe toba, na akituma toba shetani anaja kukushikilia kwa sababu uliwahi kukosea. Sijui unanielewa ninachokisema. Bali angalia kwenye makanisa na mafundisho yetu, watu wameshikilia makosa, yameshikiliwa na shetani miaka na miaka. Ndiye anakuambia hii ni sababu hujawahi kufanikiwa, kwa sababu kuna kosa uliwahi kutenda miaka nyuma na uliomba msamaha, lakini mbingu hazikurespond kwa sababu Mungu alikasirika sana kiasi kwamba Mungu hakuwa na interest ya msamaha wako. But listen to me very careful. Mungu angalii sala unayosali, Mungu anaangalia nguvu ya damu ya Yesu Kristo, watu wa Bwana. Ndio maana ukiitamka ukifahamu there's a blood, watu wa Bwana. Wewe umefanya ulichokifanya. Let me tell you, watu wa Bwana, huko nyuma mbingu zinakusamehe kwa sababu Mungu haangalii maneno yako mengi, Mungu anaangalia mkataba, watu wa Bwana. Anaangalia kile alichokisaini na Yesu Kristo. Haangalii mambo yako mengi na cheni yako nyingi, watu wa Bwana. Sijui uliaboti ndio maana upate mimba. Nisikilize watu wa Bwana, hii mafundisho ya uongo uongo kwenye kanisa haya tuyaache katika jina la Yesu Kristo. Kuwashikilia watu na kuanza kuchukua dhambi zao na kuzileta kwenye madhabahu kuonyesha kwamba kwa sababu kuna kosa alifanya limemfanya leo asiolewe, sijui leo asifanye nini. Watu wa Bwana, Kristo alikulipia kila kitu, tena na alitoa na advance ya mengine mengi. Hii inamaanisha, ndio maana Paulo akasema hatutendi dhambi kwa sababu neema ipo, kwa sababu damu ya Yesu ipo. Hapana. Lakini cha kwanza tunachotakiwa tufahamu, whatever kilichotokea huko nyuma kilishaisha katika jina la Yesu Kristo. Kwa katika fikra zako zote hakuna kinachokuzuia kwenda mbele. Ni ujinga wako na ushamba wa kutembea ndani ya Yesu Kristo ukiwa haufahamu wewe ni uko huru. Maana ile freedom you don't feel it, kwa sababu hujawahi kuiamini, so una haki ya kuifeel. Si unanielewa ninachokisema? Sasa tulizungumza Wagalatia ile moja pale 5:5:1. Hem, tuanzie pale tukimbie kwa haraka. Maana nataka uende nyumbani mapema ukatafakari haya mambo. Are we together? Wiki ijayo tuletee ushindi mkubwa sana na utupe shuhuda katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu hatuna haja ya kukaa hapa tunasimama masaa na masaa alafu unapiga makelele alafu unaondoka tu unarudi kama jana. No, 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 no. We don't do that. Hatutaki hicho kitu, watu wa Bwana. Tunakufundisha na tunakuelekeza. Ukitoka hapa unaenda kupractice, unaenda kuishi kwenye uhuru, watu wa Bwana. Chochote unachopasa, unachostahili kuwa nacho ukawe nacho kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kama ni wokovu, unataka wokovu wako upgrade, unaweza ku upgrade kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Kama unataka Mungu awe na visitation in your house every day, you can start now. Kama unataka Mungu awe anatembea nawe kwenye gari, unasikia sauti ya Roho wa Bwana all the time, wewe una uhuru huo katika jina la Yesu Kristo. Tena ni uhuru ambao sometimes we don't have to ask, you deserve it, watu wa Bwana. You deserve to hear his voice, watu wa Bwana. Kwa sababu wewe ni mtoto wake, wewe sio mtumwa tena, wewe ni mwana. Are we together? Lazima ubadilishe and twist your mind toka kwenye kongwa la utumwa siku ya leo. Kwa hiyo anasema katika ungwana huo Kristo alifanya nini? Alituandika huru. Kwa hiyo simameni wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa.
Na nili-explain kongwa la utumwa in details. Makongo ya utumwa ni mafundisho yetu haya. Sio ndio kusema kwenye tumekamatwa kwenye utumwa. Tuna kila sababu za kwa nini hatutoki hapa tulipo kwenda hatua lingine. Watu wa Bwana, nisikilize. Ukiona unaamini nguvu ya damu ya kondoo na nguvu ya damu ya ng'ombe, kwamba hii inamaanisha wewe hujawahi kumwamini Mungu kabisa. Narudia tena, ukiona wewe unaamini bado damu ya ukoo wako waliochinja ile inakuzuia usiende mbele, kwa lugha nyingine wewe hujawahi kumwamini Mungu. Kwa sababu gani? Haujawahi kuamini damu ya mafahali na kondoo haikuweza kuondoa chochote bali damu ya Yesu Kristo. Maybe hujawahi kusoma ukafahamu kwamba damu ya Yesu ina nguvu kuliko damu ya zote zilizowekwa kwenye ukoo wako na mbuzi walizochinja. Na the funny thing, unafahamu anayelaani ni Mungu na anayebariki ni Mungu, kwa sababu mwenye nguvu ya kulaani lazima ana nguvu ya kubariki pia at the same time. Devil hawezi kumlaani mtu kwa sababu devil hana hiyo nguvu ya kubariki. Hii inamaanisha kama Mungu alikulaani, ambaye anasema ikiwa mtu amekuwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya na tazama yote amekuwa mapya. Mungu mwenyewe amedeclare, so wewe, yani manake the word Yesu, yeah, na Paulo anasema kwamba ikiwa mtu amekuwa amezaliwa amekuwa kiumbe kipya, kale imepita, tazama amekuwa mapya. Ni Mungu yupi sasa ambaye tena ameendelea kukushikilia tena, ambaye yeye ndo alilaani kule kule? Na it doesn't make sense kwamba tuna Wakristo ambao hawasomi maandiko na hawafahamu kwamba unaweza ukashikiliwa kwenye kongwa la utumwa for so long na ukaishi pale miaka na miaka ukiamini kwamba kuna laana imesababisha ugonjwa kwenye maisha yako. Watu wa Bwana, anything bad kwenye maisha yako kinapaswa wewe uwe huru, kwa sababu hakuna laana ya kukustopisha katika jina la Yesu Kristo. Na mimi nikuhakikishia kabisa kwamba toka kwenye kongwa la utumwa, hata anayenisikiliza kwa njia mbalimbali, maana utumwa sio haki yako katika jina la Yesu Kristo. Anasema tuliwekwa huru na tuondoke kwenye kongwa la utumwa. Mstari unaofuata akasema hivi, anasema mstari wa pili, watu wa Bwana, anasema tazama mimi Paulo nawaambia ninyi kwamba mkitahiriwa Kristo atawafaidia neno. Mstari unaofuata anasema tena namshuhudia kila mtu atahiriwaye kwamba ni wajibu wake kuitimiza torati yote. Napenda mstari unaofuata anasema hivi, mmetengwa na Kristo ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria, mmeanguka na kutoka katika hali ya neema. Anasemaje? Watu wote ambao wanapaswa kuhesabiwa haki kwa sheria wameanguka kwenye neema. Kwa lugha nyingine, wako nje ya Mungu au nje ya grace. Mstari wafuata wa 5 akasema, maana sisi kwa Roho tunalitazamia tumaini la haki kwa njia ya imani, sio njia ya sheria. Maanake kama ukifuata kwenye sheria, ukiamini kutairiwa, yani maanake Paulo anajaribu kuambia either mmetairiwa au hamjatairiwa, hakuna sheria inayofunga kwa Bwana. Yani maanake mtu kutairiwa miaka ya nyuma ilikuwa ni sheria kwamba kila mtu wa kiume lazima atairiwe. But baada ya Yesu Kristo, either umetairiwa au hujatairiwa, hiyo sio jambo la msingi na sio jambo la kudiscuss, kwa sababu halina effect yoyote katika masuala ya kiroho. Maana yake anawaambia kama ninyi mnaamini usipotairiwa tu ndio jambo la muhimu kwenu, basi mmekuwa yani mko nje ya grace. Yani kwa lugha nyingine maana yake mko nje ya matumaini la Mungu la kuwainua. Kwa lugha nyingine mko chini ya sheria. Maana yake hao ni watu ambao unafahamu kwamba watu wengi wanafikiria kwamba kufuata sheria, kwa sababu unafahamu hata kwenye kanisa most of Christian hawaishi kwa imani, wako under serious law. Yani kwa mfano law ni kwamba I have to do something to get something. Yani sio unaelewa ninachosema. Lazima nitumie fruto. Sio unaelewa ninachosema. Hizo ni law, watu wa Bwana, zinazotungwa na makanisa kwamba siwezi nikaanza kuomba lazima ninyuzie damu ya Yesu, sio ninyuzie sio kitu gani. Vile ni law. Sema wewe huwezi kuziona, wewe unaweza kuona ni mambo spiritual. Sio unaelewa ninachosema. But kwa nini usiwaze imani? Kwa sababu imani kubwa inahitaji eneo la Kristo, but imani ndogo inahitaji materials and different kind of instrument za kusaidia kupush imani yako ikawa ina nguvu, kwa sababu huwezi ukaamini damu ya Yesu Kristo pasipokuwa na kitu ambacho kinafanana na blood. Huwezi ukaamini the anointing of the Holy Spirit pasipokuwa na oil.
Sasa sijasema kwamba oil haitumiki, inatumika kwenye mambo, kuna occasion mbalimbali inaweza kutumika. Sasa na uongozi wa Bwana. But my point is, niliwahi kuona mtu ananyunyiza oil kwenye ulimi wake akitaka akipanda gari, yani anafanya anakunywa mafuta kwamba safari yake iwe salama. Mwingine ananyunyiza mafuta kwenye gari. Yani niliwahi kuhadisia, kuna siku nilikuwa nasafiri na one of my aunt. Sasa tukawa mimi nimeingia ndani kutoka, sasa nashangaa nimefika kwa sababu tunaondoka alfajiri, kufika sehemu nashangaa gari na kama imemwagiwa vitu vitu hivi yani, afu sasa unajua vumbi na mafuta, na tunajua lami zetu ni lami vumbi, si unaelewa? So, sasa najiuliza, nauliza nini kimetokea huku, maana like gari nzima imezungushiwa mafuta. Ni kwa nini? Sijui unaelewa. Akanambia nili anointing gari before hujaondoka pale. Maana yake sasa kwa anointing gari unali anointing vipi? Maana yake anointing haikusaidii kutokupata ajali, bali imani, kwa sababu imani inakwambia unatembea pamoja na Mungu. Maana yake Mungu anakuepusha na vitu vyote. Sijui unaelewa ninachokisema watu wa Bwana. Anointing inakusaidia kutenda kazi na sio kuprotect vitu. Kwa sababu hakuna Biblia imesema anointing ina protect vitu. Sema hii moja hapo ya mafundisho ambayo maybe hatujafundishwa na watu wengi sana. Na unafahamu kuna mambo mengi sana ya kishetani, ya kisheria yako kwenye kanisa, na it's hard kuyafahamu. Kwa sababu gani? Huwezi kuyajua kwa sababu yako more spiritual. Si unanielewa ninachokisema watu wa Bwana? They are looking very spiritual. Yani maana yake si unajua namna tumia cultivate tu. Niliwahi kukuta mtu ameloweka mafuta, ana mafuta ameloweka maandiko, yani ile mafuta yana absorb yale maandiko. Sio unaelewa? Yani maana yake mafuta yanakuwa na power the more yanavyo absorb maandiko yaliandikwa kule. Sijui. Kwa hiyo maana yake kama maandiko ya ulinzi, yale mafuta yatakuwa ya ulinzi. Sijui. Kwa hiyo inabidi yale mafuta ya absorb, ya. Alafu ni mtu ambaye ni very smart, yani kiasi kwamba ukimwangalia unajiuliza how come this human being anaweza, mtumishi wa Mungu anaweza kufanya kitendo kama hichi. Then anachukua yale mafuta anaenda kuwapa watu. Anaambia ni ya ulinzi. Kwa hiyo yameombewa, yameandikwa na maandiko, na yale mafuta yameabsorb nini? Yamevuta, yani yamenyonya yale maandiko, yamelowekwa kwa siku kadhaa. Sijui unanielewa ninachokisema watu wa Bwana. Sasa wewe unataka kuniambia hilo sio kongo la utumwa? Sasa muda wa kuloweka mafuta, kwa nini usiende tu ka declare watu wapo, ka declare anointing kwenye maisha ya watu, ka anointing katika jina la Yesu Kristo? Sihitaji kuwa na mafuta nikayaloweke, nahitaji kuwa na mafuta right now. Kama nataka ni ku anointing, nayachukua tu hapo hapo na ku anoint. Yameisha. Alafu naweza nikakupa ondoke nayo. Alafu kajaribu kuyafanyia kama atafanya kama mimi. Sio unaweza kusema manake it is not about the oil. Oil ni ishara tu ya kitu, but aliyebeba hiyo nguvu ndo anakiashika ile mafuta yanakuwa na nguvu, watu wa Bwana. Hii inamaanisha usije ukapoteza muda ukategemea kwamba sasa kwa sababu ile mafuta yalishikwa na mtumishi nitaenda nyumbani kwangu. Kuna namna hamjajifunza hivi vitu na someni Biblia yenu yote watu wa Bwana. Sasa lengo langu ni nini? Ni kukutoa kwenye mitazamo mibaya, kwa sababu ukiwa chini ya Roho tunatazamia tumaini la haki ambalo linapatikana kwa njia ya nini? Ya imani. Kwa lugha nyingine, tukitoka kwenye utumwa na tukaweka imani yetu kwa Bwana Yesu. Maana, do you know huyu Bwana Yesu hatajwi sana nowadays? Mungu anatajwa sana kuliko Yesu. But listen, Jesus is the way and truth and life. Hakuna anayemwona Baba bila Yesu, watu wa Bwana. Ndio maana huyu Mungu, kwa sababu Mungu ni wa wote, but Yesu ni watu specific. Ndio maana huwa hazungumzwagi sana. Unafahamu kuna namna Yesu hazungumzwi siku hizi, yani ni Mungu, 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 Mungu. Kwa sababu ukisema Mungu huonekani wewe ni spiritual sana. Uko hapo katikati. Sasa kama Yesu alikuweka huru, akakuondoa kwenye utumwa, but akakupa uhuru nje ya sheria zote, maanake akatamani ufanikiwe kupitia imani yako. Imani huja kwa kusikiliza neno la Kristo. Kwa maana yake imani yako kwenye uhuru wako ni maneno uliyosikiliza kuhusiana na uhuru wa Mungu aliyokupa kupitia Yesu Kristo. Inamaanisha ukisoma maandiko yote ambayo Kristo amesema alikuweka huru mbali na dhambi. Maana kwa lugha nyingine inapaswa uamini your freedom na kuikiri na kuiishi. Maanake lile neno linapaswa likujengea imani hiyo kwamba uhitaji kutoka jasho kushindana na dhambi. Dhambi huwezi kushindana nayo kwa jasho. Na unafahamu watu waliojaribu kushindana na dhambi kwa kuoa wakafeli. Si unaweza kusema watu wa Bwana. Wengine wakajaribu kushindana na dhambi na kutokuamini mambo ya hela, Wakafeli pia. Sio, kwa dhambi huwezi kuishinda kwa staili hiyo, watu wa Bwana, kwa sababu unaishinda differently, kwa sababu Yesu Kristo ndio maana anasema hamkumwaga damu hata kushinda dhambi. Aliyemwaga damu ili mshinde dhambi ni Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine, nguvu ya ushindi upo wa dhambi zote uko ndani ya Yesu Kristo, watu wa Bwana. Na hii niwaambie kitu kimoja, weka tu hata usiende sehemu ambapo watu wana behave, wana misbehave, wala haina shida kabisa. But usahau kuna ufahamu wako pia ambao nao tayari umeshaharibiwa na a lot of information na una mawazo mabaya mengi. Unashindaje ufahamu? Kwa sababu inawezekana uende huko, but how do you deal with your mindset? Unawezaje kushinda mawazo mabaya? Let me tell you, you need the blood of Jesus. Sasa lengo langu sio kufundisha blood, lengo langu ni kufahamu kwamba katika ulimwengu wa roho kuna uhuru ambao Mungu alikupa kwa kupitia imani. Sasa imani lazima uwe nayo. Kuwa na imani, ndio maana imani ni kitu kikubwa, kwa sababu kila unachokisikiliza ndio imani hiyo inajengeka ndani yako. Maanake imani ya Mungu is very wide. Hii inamaanisha ukisikiliza habari za blood, you put your faith in the blood. Na ukisikiliza habari za imani kwenye mambo ya jina la Yesu Kristo, you put your faith in the name of Jesus. Maanake ukisha master hizo knowledge za kila kitu, maanake kila kitu ambacho kinaweza ukisimama kwa imani. Kwa mfano, let's say umesimama kwenye mazingira ambayo una vitu vinakushinda ambavyo damu ya Yesu Kristo ililipa ili uwe huru. Kwa maana kazi yako ni kukiri tu ushindi uliopatikana kwenye blood na kuitamka the blood of Jesus pasipo kuogopa chochote. Maana unazungumza kwa ujasiri na kuiamini kwamba my name is fulani, I don't have power, but the blood of Jesus has power, kwa sababu ilimwagika ili so that I can overcome is this and this and that. Maana huo ndio uhuru tunaozungumza kwenye mwili wa Kristo, kwa sababu huwezi kuamini uhuru ambao, huwezi kuwa na uhuru ambao kuna kitu uamini au kuna jambo uelewi. Let me tell you, kama Yesu Kristo alikulipia kila kitu, maana unafahamu ukiwa mdeni, ungapi unafahamu yani mtumwa, nani anasema mtu anayedaiwa ni mtumwa wa nani? Wanayedai. Yani maana kwa lugha nyingine ukishaanza kudaiwa automatically umekuwa mtumwa wa yule mtu. Sasa ogopa nchi yetu, kwa mfano nchini kwetu kuna mikopo mingi sana. Unaweza ukakopa milioni 1 ukatoa gari baada ya siku kadhaa zijazo. Alafu kuna mikopo mingine unafahamu ukiweka thamani ya nyumba siku unawalipa uwaoni. Na saa zikipita unajua uchukua nyumba hataki hela tena. Sio unanielewa ninachosema? Kwa hiyo wale mnaokopa angalieni, nendeni benki mkakope huko, baraka huko. Achana na hivi vikundi vikundi vya mtaani. Hivi kuna namna havipo sawa. Sio unanielewa watu wa Bwana. Kuna mtu aliye kunipigia akasema nachukuliwa gari, sio nilikopa gari ya milioni almost 40, alikopa sio milioni ngapi. Sasa imagine wameshakuja milioni 6 sio inachukua gari ya milioni 40 na kitu. Yaani maana yake imeshafika uwezo wa kuchukua gari. Sasa imagine katika ulimwengu wa roho, maana mtu akasema nimenyang'anywa vitu vyangu na shetani, maana yake shetani alikudai mpaka akafika sehemu huna cha kumlipa, ikabidi achukue na mali zake na vitu vyako vya kwake, kwa sababu we ni mdeni. Sasa na unasikia wale watu wanao maombi, navuta vitu vyangu. Viliendaje? Kwa sababu mrithi ni wewe. Sasa urithi umefikaje kwa shetani? Kwa wewe unaenda kuchukua urithi wa Mungu kwa shetani. Achia hela zangu. Ukishaona mtu anaomba maombi ya namna hiyo, mpe mwaka mmoja, mchunguze, itakuwa pale pale. Achia, achia, achia. Achie nini sasa? Nilikuwa namwangalia mtu mmoja anaomba achia almost 30 minutes. Sasa unaachia nini? Achia hela zangu, magari yangu. Sasa yule ni mtumwa, mtu wa namna hiyo, si unafahamu? Ni mtumwa kwa sababu gani? Ulishai kuona babako ameandika urithi, wewe unaanza kugombana na watu wengine wakati aliandika urithi ni babako, na urithi mnao ninyi. Kama umepewa nyumba, umepewa nyumba. Hii inamaanisha katika ulimwengu wa roho urithi hana jirani yako. Hii inamaanisha shetani sio mrithi. Mrithi ni mwana wa Mungu. But kwa jinsi ambavyo utumwa unatusumbua, unafahamu wewe unaumwa, una ugomvi na shetani wa kazi gani? Tamka uponyaji kupitia jina la Yesu Kristo. Maana yake declare uzima, naamini uzima watu wa Bwana. Acha kusema shetani umenipa ugonjwa. Alikuwa kwanza unawezaje alikupa kutokea wapi? Kwanza mnampa airtime kwa sababu gani? Tatizo ni kwamba ufahamu kwamba chochote kilichotokea kwenye mwili wako kimekuja kukusaidia kukupa imani ya kwenda mbali. Maana yake kuna mahali Mungu anakupeleka, put your faith there.
Uzima katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu maandiko yanazungumza wewe ni mzima, kwa kupigwa kwake umepata kupona. Kwa maana yake ni kudeclare uponyaji na kuamini uponyaji, maana yake na kutokubali chochote kiweke chini, maana yake automatically unaanza kuexperience divine health. Watu wa Bwana, huwezi kuexperience divine health kwa kuanza kupigana na shetani. Anaumwa ni wewe, sio shetani. That's a very funny part. Umewahi kunotice anaumwa, wewe unaumwa kichwa, shetani sasa haumwi kichwa, umeenda kupigana naye kule. Sijui kuna kebo imepita kutoka kuzimu mpaka kwenye kichwa chako. Kwa shetani anachokifanya anaifinya, shwi, anaimenya na kinauma hapa anaachia. Kwa sababu it doesn't make sense. Maskini ni wewe, unaenda kumpiga shetani. Roho ya umaskini. Alafu mtu kimaliza unajisikia raha, unasubiria sasa hela zinakuja. We! We! Eti umepiga, umepiga, umepiga. Kwa kesho unaamka sasa, nimepiga sana roho ya umaskini. Kwa sasa roho ya utajiri imekuja jana baada ya kupiga. Shetani kaachia roho ya utajiri kwangu. Kwanza kumbuka wewe umepiga roho ya umaskini. Achie utajiri wako. Kwa sababu shetani ana utajiri wako. Kwa imagine unawakia alikupa utajiri shetani kwa sababu aliung'ang'ania, ameuachia sasa, kwa sababu sasa ameuachia. Imagine hata huoni aibu aliachia utajiri ni shetani. Unajua kama una utajiri ambao kuna namna hutakuwa sawa, ukiamka asubuhi kuna kitu kitaweza kuharibisha maisha yako. Yaani shetani akupe tu utajiri alafu akuache salama. Haiwezekani watu wa Bwana. Kuna kitu hakiko sawa mahali. Yaani unasema shetani aachie utajiri wako ambao Mungu alikupa, ila kwa bahati mbaya ulianguka kwa shetani kwanza. Ulienda kuzimu. Yaani Mungu alikubariki alafu utajiri ukakosea njia ukaenda wapi? Kuzimu, kwa sababu ya laana za ukoo. Imagine laana za ukoo zimekupenya utajiri wako ukadiverge. Shetani akauhold. Sasa inabidi shetani sasa utajiri ambao kwanza umekaa kuzimu unaukomboaje? Kwa sababu ukija utakuwa mchafu. Sijui unaelewa ninachosema watu wa Bwana. Does it make sense? You are not hearing me. Yani like, unafahamu tukizungumza sheria, watu wengi wanafikiri sheria tu ni kwamba hizi ni mojawapo ya mafundisho ambayo yanatufanya tukae kwenye sheria, kwamba kuna namna even our prayer hazipo kiimani, zipo kisheria. Imagine, kwa hiyo maana yake mtu anakuambia ye, Mungu alikubariki, lakini kwa sababu ya laana za ukoo devil amechukua urithi wako. Kwa inabidi sasa utoe sadaka ya hela, umconvince Mungu, mwende naye kuzimu kwa maombi yako, mkachukue utajiri, we na Mungu mkaenda pale mkaunlock utajiri wenu, na mkiwa na sadaka, kwa sababu Mungu si unaelewa kusema, mkaunlock ule utajiri alafu ukurudie, alafu inabidi ufunge na visasi, asije tena akaamka asubuhi shetani akabadilisha maamuzi akaja akachukua hela zake. Mnanielewa? Umeshajua maombi yako yalivyokuwa kijinga sometimes. Sio unanielewa ninachosema? Na umeanza kuelewa kwamba haya maombi naombaga nilikuwa naomba kama kichaa. Yale toka wapi ya maombi? Maana wewe, maana kusema tunaenda kuzimu na moto na moto. Wewe kuzimu, wewe moto, wewe unaendaje na moto kuzimu? Kwa hiyo mnachukua moto wa Roho Mtakatifu. Maana moto wa Roho Mtakatifu ndio Roho Mtakatifu mwenyewe. Kwa hiyo wote mnaenda kuzimu. Sio unaelewa ninachosema? Kuunlock utajiri wa Mkristo ambao umenyang'anya, yani Mungu alipotuma ghafla ulikosea njia ukaenda kuzimu. Alafu mnarudi na utajiri, mnaanza kumtukuza Mungu na mnatoa sadaka ya shukrani kutanguliza before utajiri ujaja. Ile sadaka ya shukrani unaenda kulipa ada ya mtoto. Sio unaelewa ninachosema watu wa Bwana? Hii inamaanisha watu unachoshukuru is very wrong. Mtumishi anakuambia tangulisha na anza kushukuru kabisa. Kumwambia shetani kwamba umemwambia kwamba umeshashinda. Ili Mungu a protect hayo maombi asije akalipizwa kisasi. Kwa kutumia nini? Sadaka inaitwa shukurani. Actually, hii ni dalili mbaya kwamba bado tuna operate kwenye utumwa. Kwa sababu unafahamu kazi ya utumwa mojawapo ni kumfanya mtu aanze kutafuta sababu za kwa nini yuko pale, na sababu nje ya ufalme au nje ya nyumba ambayo Mungu amemweka. Kwa sababu kama unazotafuta, tafuta sababu gani, nini ambacho hujui kwa Mungu na kuhusu freedom yako, nini ambacho hujui kuhusu Yesu alichokifanya. Watu wa Bwana, haya ndio sababu unatakiwa utafute, na sio wati sijui jana nilisema uongo na maana Mungu amezuia biashara zangu haziendi. Sijui unaelewa ninachosema. Hii ni uongo wa shetani ambao ametembea kwenye kanisa for so long. Na unafahamu moja ya tatizo kubwa ni kwamba kuna watu wanaamini kukiri maandiko watakuwa matajiri. Haiwezekani. Inabidi uishi ile alichokisema Mungu.
Ili uwe so powerful, you become powerful. Ile nguvu ulionayo ukiwa na project yote, ukipeleka sura yako hakuna wa kukupinga, kwa sababu mwana wa Mungu hapingwi, watu wa Bwana. Sijui unanielewa? Yuko loaded with heaven things ndani. Your spirit in a class. Sijui unanielewa ninachokisema? Yaani kuna level ya spirit yako imewekwa huru kiasi kwamba unaamini freedom kwamba nikifika pale tu kila kitu kinakuwa cha kwangu. Yaani maana yake hakuna kunizuia. Yaani imagine hiyo ni spirit ambayo ina class, watu wa Bwana. Maana yake hii sio spirit tena kawaida, maana yake ni mtu ambaye sio yeye, ni Kristo, watu wa Bwana. Ndio maana amewekwa uhuru ulionao kupitia Yesu Kristo. Maana yake it's your spirit inasema wewe, nikienda pale nikiwa face wala watu hawaninyimi hichi kitu. Sio, unaelewa? Maana yake huyo ndo mtu ambaye tunawataka kwenye kanisa ambao wana yani spirit ambazo ni excellent, watu wa Bwana. Na maana yake neno la Mungu linakuform, linatengeneza excellent spirit ambayo haiwezi kuzuiliwa au kupingwa au kuwa ku question. Maana yake ndio maana unakuwa na kitu inaitwa unquestioned dominion. Maana yake it's a kind of faith ambayo is unbeatable, watu wa Bwana.